أحبتي في الله، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة الطيبة المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا Muhammad على آله وصحبه ومن اتبع هديه إلى يوم الدين، وبعد. فقد قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي. فلما أفل قال لا أحب الآفلين. صدق الله العلي العظيم. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اغفر لنا وتب علينا يا تواب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا. ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. Naam. Tutaondokea kwa msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya ya 76, ikiwa bado tunaishi ndani ya Suratul An'am, sura ya 6. Kiendelea kujifundisha mbinu za ulinganiaji kwa baba wa manabii, baba wa imani, Nabiyullah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salam. Kujifundisha namna nzuri ya Kuendesha mijadala tukiwa na insaf na tukiwa na lengo la kuzitafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lengo la kutafuta uongofu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuona Nabiullah Ibrahim alayhi salam sometime ni mwenye kujishusha, ni mpole, anaendana na akili za watu, yani namna watu walivyo, kwa kuwa watu wana misimamo yao, wana imani zao, imani, akida ambazo sio sahihi. Hiyo ni lazima atengeneze mazingira mazuri, ukaribu, mahusiano, wamuone ni mwenzao. Mbele ya safari apate nafasi sasa ya kuweza kuibainisha haki. Kabla hatujaendelea hapa, ni vizuri kuwatakia maghfira shekhe zetu, wanazuoni wetu waliotutumikia na waliotuandaa ili tuweze kuziendeleza kazi zao. Ni kazi za Allah na zile juhudi zao walizozitoa. Basi hii tunashukuru kwamba baada ya wao kutangulia mbele za haki, hizi ni katika athari zao. Mwenyezi Mungu aghfirie, Allahumma arham mashaikhana, Mwenyezi Mungu arehemu mashaikh zetu. Mwenyezi Mungu aitie nuru makaburi yao, ajalie makaburi yao ni mabustani, mabustani ya peponi. Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa ulumu zao, Mwenyezi Mungu atupe siri zao, baraka zao na nafahati zao. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Tupo pamoja nanyi katika darsa hili, sio kwa sababu mimi ni shekhe wa mkoa wa Manyara, wala silitoi hili darsa kwa sababu mimi ni shekhe wa mkoa wa Manyara. Huu shekhe wa mkoa umekuja ndani ya kazi hizi hizi, maanake ndizo ambazo tulizoachiwa kwamba tuziendeleze, na hatuziendeshi hizi darsa kwa sababu ya kutaraji posho wala mshahara. Kuwe kuna posho, hakuna posho, kuna mshahara, hakuna mshahara, hizi kazi ni kazi zetu, ieleweke hivyo. Kwa hiyo maana yake hata ikitokezea nimetenguliwa kwenye ushehe wa mkoa, kazi hizi tutaendelea nazo, tutaendelea nazo. Na kuna watu wanapata tabu kidogo, watu wanasumbuka, sababu nikiwa shekhe wa mkoa na shughuli sawa nje ya ushekhe wa mkoa au baada ya ushekhe wa mkoa za atadris, na kazi hizi zinafanyika kwenye taasisi yetu. So watu wanasumbuliwa kwamba atafanyaje kazi mbili, nafahamu. Lakini inawezekana wanahangaishwa na maslaha kwamba sasa kwa kuwa shekhe wa mkoa ana taasisi, sasa si atakuwa anavutia kule, kwenye taasisi yake, wanaendeleza taasisi yake. Kwa hili linawasumbua, hili linawasumbua, wanashindwa kuelewa kwamba huu shekhe wa mkoa chini ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ni dude kubwa, fahamu. Hata ina katiba yake. Kila kiongozi ndani ya BAKWATA sawa ni kiongozi wa kikatiba. Sasa mimi nina wasaidizi wangu wanaitwa wajumbe wa baraza la mashehe mkoa. Fanya kazi zetu kwa mujibu wa katiba. Sawa sawa. Hapo sema BAKWATA ni dude kubwa, ni chombo kikubwa. Maanake ikiwa sisi kule tuko madrasa, walimu wetu na wanafunzi wetu, sawa, ni kitaasisi kidogo, yale ni ya kule, taratibu za kule ni za kule. Sasa tukiwa huku BAKWATA na Waislamu wote, au sio? Na tuseme misikiti yote ambayo iko chini ya BAKWATA fanya kazi za BAKWATA, au sio? Tufanye maendeleo, tunafanya maendeleo kwa kushirikisha Waislamu wote, sababu BAKWATA ni chombo chao. Baraza la Masheikh mkoa kazi zake, alafu kuna watu wanashughulikia maendeleo halmashauri. Sawa, ni watu ni wafanye kazi, wafanye kazi, na wala tusiingize maneno maneno kwenye hizi taasisi zingine ambazo zinafanya kazi, zinafanya kazi tena kubwa.
Utakuta taasisi zingine zimejikita katika kusomesha dini. Sasa unataka kupinga pinga tunafanya kazi ya Mungu. Zile ni taasisi za kusaidiwa, ni watu wale wa kusaidiwa, watu wa kusaidiwa. Fahamu eh? Na manufaa yake ni makubwa mno. Leo ukiangalia huo mji wa Babati, njoo waone maimamu, waone maimamu, waone maimamu na baadhi ya viongozi ndani ya baraza. Wametokea wapi? Wanakuja kutumikia Uislamu. Wametokea kwa mashehe zao katika madrasa zao, leo wanaotumikia Uislamu. Kule ni mahala panazalishwa waadhini, walimu, maimamu, viongozi wanapatikana. Sawa. Na kule kusaidia yale mazingira yawe mazingira rafiki na salama ya kusomeshea, walimu wamakinike, madrasa za kusomeshea dini ziwe na mazingira mazuri. Takiwa wapatikane watu wa kheri wasaidiwe, wazishike mkono hizo taasisi na washike mkono wale wanaosimamia zile madrasa. Kwa hiyo tunakaa vikao sawa, kwa mujibu wa katiba, sawa, vikao halali, endesha mambo ya BAKWATA. Sasa akija mtu amekuja kule, amenikuta mimi kule Maahadul Hayat Islamia, amekuja mtu na amekuja na mifuko ya simenti, sawa, amekuja ameangalia mazingira, ikampendeza kusaidia kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo nimwambia usifanye. Sio tu nisimwambie asifanye, lakini fikra hizo lazima pia niwe nazo. Vipi walimu watasaidika? Vipi mazingira haya? Ili wala hakuna kificho. Mwingine anamwambia shekhe, unajua usiyaoneshe maendeleo ya Maahadul Hayat Islamia, utaonekana huku BAKWATA unakitumia cheo unaona kunufaisha nini? Mambo haya sisi hatuna mambo hayo bwana. Sisi tutafanya mambo kwa uwazi. Fahamu eh? Tutafanya mambo kwa uwazi kabisa. Tutayatangaza na tutawaita watu wa kheri, njoo nimsaidie, njoo nimsaidie, njoo nimsaidie. Narudia kusema tena, ndio kazi tulizoachiwa na wazee. Yaani sisi hivi, huyu shekhe wa mkoa, mimi shekhe wangu wakati ananisomesha hakuniambia ninakusomesha ili uwe shekhe wa mkoa. Hiki ni kitu kimefanyaje? Kimekuja. Unaelewa eh? Kwa haya tutakuwa tukiyazungumza ili kuwekana sawa eh? Manake huko pia kunasaidia kuzisahihisha mafahimu. Fahamu eh? Watu ambao wanaufahamu ambao sio wa kisawasawa. Fahamu eh? Tayeb. Kwa hiyo kiendelea na darasa letu, falamma janna alayhi al-layl raa kawkaban qala hadha rabbi falamma afala qala la uhibbu al-afilin. Falamma janna alayhi al-layl. Na ulipo Kusema Allahumma arham mashaikhana bali warham amwatana wa amwata almuslimin. Tayeb. Falamma janna alayhi al-layl, na ulipomwingilia usiku, yani Nabiullahi Ibrahim alayhi salam, raa kaukaba, fahamu eh? Aliona nyota akaiona nyota. Nabiullah Ibrahim alimwomba Mola wake mlezi, naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuhidi, yani akamuongoza. Basi usiku ulipokuja ukauziba mchana kwa kiza chake, akaona nyota inameremeta. Falamma janna alayhi al-layl, ulipomwingilia usiku, raa kaukaban, aliona nyota, yani akaiona nyota. Fahamu, maana nyota ziko nyingi. Sasa katika nyota akaiona nyota kubwa kuliko zingine, inameremeta. Na nyota hiyo ndio ile Zuhra au Mushtara. Basi qal, akasema, kujisemea yeye mwenyewe na watu wa Azar ambaye ni baba yake Ibrahim, wakimsikia kati yake asema maneno haya, na hao hao ndio yeye katumwa kwao. Kwa hiyo kwa cheo chake cha utume ni watu wake ambao wamekoboka, wamebobea katika shirikina. Sasa ana jukumu la kuitangaza tauhidi, watu wampoteshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na waachane na ushirikina. Sasa mambo yaliyoharibika kwa muda mrefu yanataka subra katika kuyatengeneza, yanataka uvumilivu. Kwa hiyo alikuwa ni mvumilivu Nabiiullah Ibrahim alayhi salam. Qala hadha rabbi, akasema hadha rabbi, yani ile nyota ile, na watu wanasikia sema hadha rabbi, Huyu ni Mola mlezi wangu, ni Mola mlezi wangu. Unafahamu? Sio kwamba na yeye ni mshirikina. Anataka kuwatoa watu kwenye ushirikina. Si watu wanajichagulia vitu kuvifanya ni miungu, wamejichagulia ibada, lakini ibada za kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo katika zile mbinu sasa anazozitumia, na yeye anajifanya anaungana nao kwamba na yeye sasa anajichagulia Mungu, unafahamu? Lakini baadaye aje awafahamishe vizuri, unaelewa?
Qala hadha rabbi, akasema Nabiullah Ibrahim alayhi salam, hadha rabbi, yani anaisemea ile nyota Zuhra Mushtara, huyu jamani, huyu mimi sasa, huyu ndo Mungu wangu, huyu ndo Mungu wangu mlezi huyu, fahamu, ndo mlezi, ndo Mola mlezi wangu. Nyota ni kwa muda tu, zile nyota sawa, hazidumu, zitaondoka. Elewa. Falamma afala, ilipotua, bimaana ilipopotea, akasema kujiambia yeye, lakini anafikisha message. Qala la uhibbu al-afilin, siwapendi wanaotua, wanaopotea. Umeelewa? Hafai kuwa Mungu tena huyu, sipendi miungu yenye kupotea. Sasa nitamweleza nani tena shida zangu? Anakwenda nayo hivyo. Tupo vizuri? Tayeb. Maana anayasema hayo kwa kukataa uungu wa nyota. Umeelewa? Anakataa uungu wa nyota, ambapo alisema huyu ni Mola mlezi wangu, lakini ilipotua, ilipopotea, la uhibbu al-afilin, siwapendi yani miungu wenye kupotea. Ni sawa sawa na kusema sikubali kuabudu miungu inayoondoka na kugeuka. Falamma raa alqamara bazighan, alipouona mwezi unachomoza, sawa, alipouona mwezi umechomoza, yani baada ya sawa ya kupinga uungu wa nyota iliyopotea, akaenda sasa kutafuta, yani yuko katika kutafuta kumtafuta Mungu. Na ndio hawa watu namna walivyo, hii miungu walionayo sawa, ni zile rai zao tu kujitafutia. Kwa hiyo na yeye anaungana nao na wanamshangilia, huyu mwenzetu, huyu mwenzetu na yeye yuko katika kutafuta na yeye sawa. Falamma raa alqamara bazighan, alipoona mwezi umechomoza, qal, akasema kujiambia mwenyewe, hadha rabbi, kama alivyosema wakati wa kuchomoza kwa nini kwa nyota sawa. Basi hivyo hivyo ndivyo akasema pia ulipochomoza mwezi, qala hadha rabbi, akasema Huyu ni Mola mlezi wangu. Fahamu? Falamma afala, ulipotua mwezi, ulipopotea mwezi, akasema, fikisha message tena, qala, akasema la in lam yahdini rabbi, wallahi asiponiongoza Mola wangu, yani anawafahamisha mwezi pia haufai kuwa Mungu, maana umepotea. Kwa hiyo anaendelea na jitihada za kumtafuta Mungu anayefaa. Sasa nyota imepotea, mwezi umepotea, anapeleka message kwamba iko haja ya kuendelea kumtafuta Mungu wa haki. Hapa anakuja na usulubu wa kupenyeza kwamba kuna Mungu, tuendelee kumtafuta. Yeye analeta na kiapo. Falam qala la in lam yahdini rabbi, wallahi asiponihidi, asiponiongoza mimi, rabbi, Mola mlezi wangu, la akunanna min alqawmi dhallin, wallahi nitakuwa miongoni mwa watu waliopotea. Hii ni message anafikisha kwamba hii miungu hii ambayo inageuka geuka, hii inayoondoka, haifai kuwa ni miungu. Na ikiwa tutaiabudu miungu hii inayopotea inayogeuka, basi tutakuwa tumo ndani ya upotofu. Message anaifikisha hiyo. La in lam yahdini rabbi, wallahi asiponiongoza mimi Mola wangu mlezi, la akunanna, wallahi nitakuwa min alqaumi dhallin, nitakuwa katika kaumu waliopotea, nitakuwa katika watu waliopotea. Fahamu eh? Nitakuwa katika watu wanaobabaika, wasiojua mojawapo la kushika. Huku sasa ni kubabaika huku. Kuna haja ya kumpata Mungu asiyegeuka, asiyeondoka. Fahamu eh? Tayeb. Na jana niliwaahidi kwamba nitawaletea jina la yule Mungu mkubwa. Nilisema yule baba yake Azar ndo alikuwa kiongozi kiongozi wa watu wake, akiwaongoza watu wake katika ibada ya kitaifa ya kuabudu masanamu. Sawa, walichonga masanamu, tengeneza masanamu mengi, lakini kulikuwa kuna mkubwa. Sawa, yale masanamu mengine madogo madogo, lakini kulikuwa kuna sanamu kubwa, yani ndio Mungu mkubwa huyo. Sawa, huyo anaitwa Marbukhul Adhim. Marbukhul Adhim. Sasa ilipofikia hatua sasa ya Nabiullah Ibrahim alayhi salam kuchukizwa na kuudhika, Kaenda kaikatakata ile miungu ile, yale masanamu ya kata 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 kata, akambakisha Marbukhul Adhim, akamwekea shoka, akamwekea shoka, ndio bwana. Na akamwambia walipomtafuta, si ndio mpinzani wao? Yeye akamwambia, sasa tunapata tabu ya nini kama hii miungu midogo midogo ndio imekatwakatwa, si mkubwa wao tutupa majibu. Marbukhul Adhim ndio atuambie nani kaikatakata hii miungu na alikuwa wapi yeye? Kwa nini yasiwazuie wana? Tumuulizeni Marbukhul Adhim. Sawa. Tayeb. Basi Nabiullah Ibrahim alayhi wa ala nabina salatu wassalam, kwa hakika amefanya kazi kubwa sana katika kufundisha tauhidi, na ndio maana anaambiwa baba wa imani. Pamwe Qur'ani sehemu nyingi imemzungumza sana, imemzungumza sana. Tulipokuwa tukisema kwamba makundi yote, mataifa yote, sawa, na watu wa mila zote zinakiri ubora aliokuwa nao Nabiullahi Ibrahim, mu'tarifatun bifadli Ibrahim wa jalalati qadarihi, na utukufu wa cheo chake. Lakini tatizo tu likaja kwamba wanakinzana naye, wanapingana naye, yeye si mushrik, yeye ni muwahhid. Hapo tu tatizo linakuja hapo. Sasa haya mazungumzo haya yanayoleta kwa sababu tunaposema watu wa mila zote, yani mila zipo nyingi, sawa. Sisi Waislamu tunayo mila, na mila ya Uislamu, sawa, ni mila ya Nabiullahi Ibrahim. Usikatae. Ukiulizwa nyi Waislamu mna mila? Ndiyo, tunayo mila sisi. Kwa hiyo kumbe si mila zinafaa. Mila inayofaa ni moja. Sio Islamu, mila tunayo. Basi kumbe na wengine pia wakiwa na mila sio tatizo. Tatizo lipo. Mila moja tu ndio inakubalika mbele ya Mwenyezi Mungu. Mila zote zingine hazifai, lakini mila moja tu ndio inakubalika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mila yenu hiyo Waislamu ipi? Millatu abina Ibrahim, ni mila baba yetu Ibrahim. Ibrahim alikuwa na mila gani? Ni mila ya kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa. Hiyo ndio mila sahihi. Sasa tuna kazi kubwa, kazi kubwa sana. Mjue kuna shirki iliyojificha, mjue. Sawa? Kuna shirki iliyojificha. Na ile shirki iliyojificha imejificha zaidi kuliko mtambao wa sisimizi. Sisimizi hata ukamwona anapita, Hivi unaweza ukafuatilia mahali alipopita sisimizi kwamba hapa kapita sisimizi, utaona. Tuogopeni shirki, tuogopeni. Nataka mtu ajikague sana, hivi hapa ili nalifanya kwa lillahi, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin hunafaa wa yuqimu ssalata wa yutu zakata wa dhalika. Ria ni shirki, mjue ria ni shirki. Taka tujichunge sana. Shirki imejificha kuliko unaweza kuwa unaangalia tu watu wengine au mtu ambaye ameamua kuionyesha hirizi yake dhahiri wazi, ile jamaa limekubuhu kweli kwenye ushirikina. Lakini yawezekana wewe wakati unamuona mtu aliyetundika hirizi yake, na wewe pia una aina za shirki, kuna vitu unafanya sawa, na kuna shirki ndani yake. Kwa nataka tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusaidie kila tunachokifanya, basi ndani yake kuwe kuna nini? Kuwe kuna ikhlas. Naposema tuna kazi kubwa, watu wetu wa karibu, baba zetu, mama zetu, mababu zetu, na hasa mababu zetu, shiriki zao ni za waziwazi kabisa. Tumesoma kwamba katika mafatihul ghaib ambazo hazijui Mwenyezi Mungu, hazijui yote mwingine isipokuwa Mwenyezi Mungu, wala ya'lamu mata yanzilul ghaith, hakuna anayejua mvua itateremka wakati gani. Sasa Mwenyezi Mungu akatuletea mtihani wa ukame, mvua zikachelewa, hamuoni watu wanavyobabaika? Hamuoni watu hao babaika, hasa mababu zetu kule, na wanakuletea kabisa wanakuletea hoja za nguvu, sio nguvu za hoja, hoja za nguvu, yani za kulazimisha. Bwana mzee fulani kipindi fulani tulikosa mvua, lakini tulipokwenda kwake, mafahamu, basi mvua ikanyesha. Acheni bwana, acheni dini haivunji mila. Ndio dini haivunji mila. Yani nataka awe anachanganya changanya mambo, lakini kule hatoki. Sasa kuna kazi hapo kufanya dawa. Dini ndio mfumo wa maisha, lakini usiishie tu kwenye dini. Inna dina inda Allahi alislam. Yani mila ziko nyingi na dini ziko nyingi. Sisi katika Uislamu, inna dina inda Allahi islam wa man yabtaghi ghayra alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati khasirin. Mfumo wa maisha unaoridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni huu uliowekwa ndani ya nini? Ya Uislamu. Dini inayokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu, sawa eh? Dini gani? Uislamu. Mwanzoni mwanzoni kabisa kwenye sira pale, wa bimadha jaa, tunapomsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi man huwa sayyiduna Muhammad, nani bwana wetu Muhammad, tunamuelezea, lakini wa bimadha jaa, amekuja na nini? Jaa bidini alislami, sio amekuja dini ya Uislamu, alladhi la yakbalu Allahu yawm alqiyama dinan ghaira, dini ambayo Mwenyezi Mungu hakubali siku ya kiyama dini nyingine. Sawa sawa. Kwa hiyo mfano mwema Katika kupambania tauhid ni Nabiullah Ibrahim. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatakiwa afuate nyayo za baba wa imani, baba wa manabii Nabiullah Ibrahim. Kaambiwa kwamba kwa uongofu wao, yani yeye Nabiullah Ibrahim na kizazi chake, manabii wengi waliotokana na kizazi chake wote walikuwa na tauhidi khalis, tauhidi fresh. Sawa. Nabiullah Ibrahim ni jeshi la mtu mmoja. Kana umma, alikuwa ni umma, alikuwa ni umma. Na neno umma lo, sio kila neno umma unaliliona lina maana ya umma, umma unaojulikana na kila mtu. Hapana. Nabiullah Ibrahim yeye aliambiwa kana Ibrahimu ummatan qanitan lillah wa lam yakun minal mushrikin. Kana Ibrahimu umma, hapa alikawa na maana ya manake ni mfano mwema. Kana Ibrahimu ummatan qanitan lillah wa lam yakun minal mushrikin. Alikuwa Ibrahim ni mfano ummata, ni mfano mwema, qanitan lillah, mnyenyekevu mwongofu, mnyenyekevu kwa ajili ya Allah, mwongofu. Walam yakun minal mushrikin, wala hakuwa miongoni mwa washirikina. Kwa hiyo mkitaka kuwa nyinyi ni wafuasi wa Nabiullah Ibrahim, msiwe washirikina. Mfahamu eh?